Hiyo ya Hilux, bunduki mbili za kijeshi ambazo tumeokota maganda ya risasi 15 za risasi za bunduki za kijeshi, na risasi 4 zimeingia katika gari yangu, mbili usoni, mbili ubavuni. Nataka niseme kunusurika huko ni kwa neema ya Mungu, sio kwa nguvu zangu. Mere ngolo nai tengolo nangai mesharerorian. La pili, nataka mnielewe, na hili naomba sana mnielewe wafugaji wenzangu. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, mimi mwenyewe nina sehemu maalum katika kuiweka serikali hiyo madarakani, na leo nitasema siri ya namna serikali ya awamu ya sita ilivyopatikana, ambayo ni tunda la serikali ya awamu ya tano. Niseme nisiseme? Rais Samia amekuwa rais wa nchi yetu baada ya Mwenyezi Mungu kumchukua Rais John Pombe Magufuli. Magufuli ambaye aliingia madarakani katika uchaguzi wa mwaka 2015 katika mkutano wa Halmashauri Kuu ya Taifa uliopitisha jina la mgombea urais. Mimi Christopher Ole Sendeka nilikuwa na mkono maalum na kazi kubwa niliyoifanya ya kuweka maisha yangu rehani na kukosana na watu wengine ambao nilikuwa na historia nao ili kuiweka serikali ya awamu ya tano iliyomteua Samia Suluhu Hassan kuwa makamu wa rais kuiweka madarakani.
Nilikupigia simu ukiwa Kiteto, ukapokea simu yangu ukasema nipo polisi naandikisha maelezo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako. Sio Tanzania ya kawaida hii ambapo mtu anakuwa na hoja yake alafu namna ya kumzima ni kumtafuta kwa risasi. Sio Tanzania niliyozoea mimi. Hapana. Na kiukweli mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa leo natumika kama mbunge wa Afrika ya Mashariki nikiwakilisha nchi 8. Tumeingiza Somalia juzi. Mheshimiwa mbunge, heshima hii mmenipa ninyi wabunge. Baada ya kusikia umepata matatizo haya na nipo nyumbani, nikasikia unataka kuongea na wananchi wako. Mimi ni mmoja wa wananchi wako, na mimi nikaja kwenye mkutano, lakini kwa sababu mnanipa hiyo heshima ya kuwa mbunge na kwamba na mimi ni mbunge mstaafu wa eneo hili, nimekuja kwenye mkutano wako. Huo ni mkutano wako, nimekuja kama mwananchi na kupa pole, lakini Mungu huyu anayesimamia watu ambao wana haki ataendelea kukulinda na sisi tutakuombea sana.